Naitwa Askofu MWANAMAPINDUZI Maximilian Machumu Kadutu, niko hapa Mbeya. Nilikuja kwa ajili ya kongamano la vijana ambalo lingefanyika jana, lakini bahati mbaya tukakamatwa juzi tukiwa na Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Sugu, na mimi pia nikamatwa nikapelekwa kwenye kituo cha polisi kule Mbalizi, na wengine wakapelekwa sehemu mbalimbali. Lakini kwa ujumla ni kwamba tulikamatwa katika mazingira ya kutekwa, sio mazingira yale ya kupewa onyo kwamba labda tawanyikeni, kusanyiko ambao sio rasmi. Na kukamatwa kwenyewe huku kulikuwa kukamatwa kama watu ambao wanawavizia muda mrefu sana, kwa sababu ilianza mapema kamata kwanza Dar es Salaam, lakini vijana wetu kutoka njiani wakamatwa pia. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kutoa hotuba na kuelezea juu ya habari ya haki na maisha ambavyo yangeweza kuwa salama kwa nchi yetu kama tukidumisha haki na kulinda amani. Kongamano hili la Chadema limethibitisha kwamba Chadema ni chama kikubwa chenye nguvu na chenye uwezo kutikisa nchi. Walichokusudia Chadema kwa ajili ya kutangaza kwa kupeleka ujumbe wao, na wamefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 200, kwa sababu nadhani hata kama utoa hotuba kubwa kiasi gani wasingepata coverage kubwa ya vyombo vya habari mpaka Al Jazeera au CNN. Kwa hiyo nadhani mafanikio makubwa yametokea kwa sababu ya watawala kuamua kuminya haki ya demokrasia ya mambo ya vyama vya kisiasa, kwa sababu ingekuwa sio hivyo, mwana CCM wamefanya wao vizuri tu, ACT Wazalendo wamefanya vizuri tu, ukizingatia haya ni maadhimisho ya kimataifa yanatambulika na Umoja wa Mataifa, sio ya Tanzania peke yake, ni ya duniani kote, lakini wai iwe kwetu. Sasa mimi nataka nitume ujumbe kidogo kwa hofu kubwa ambayo imetanda sasa kwa ajili ya kamata hii na unyanyasaji wa polisi wa kukamata watu bila kuambia na kosa gani na kuweka ndani na kuachia bila masharti. Nadhani itakuwa ni ishu ya uendelevu kuelekea uchaguzi 2024 na 2025. Haya mambo yakomeshwe kama tunataka tulinda amani yetu. Watu waliofanyiwa jana mambo kama yale hawataweza kuvumilia siku nyingine, watajilinda kwa nguvu zao nyingi zaidi. Mimi niombe kama taifa tuishi kwa haki bila kuoneana, bila kudhulumiana. Na polisi ninyi muwe watu wa katikati kama marefali, wachieni wanasiasa wafanye siasa zao vizuri, kila mmoja apewe haki yake, amani itakuwa ni kubwa sana. Ni tume ujumbe tu kwa Mama Samia mwenyewe kwamba kwa jambo hili limeonyesha udhaifu sana wa nchi yetu ambao umetangaza kwa muda mrefu sasa kwamba nchi umeifungua. Sasa uliyefungua nchi unaifunga mwenyewe tena. Ni aibu kwa taifa letu na uliongoza mwenyewe kama rais wa nchi, na ni aibu kwa kweli hata kwa vyama vingine, kwa sababu hata CCM wamesikitika hapo wakasema kwamba waachieni hao. Nimeona katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi ameliona hilo, amelisema, lakini pia CCM wenyewe ni aibu kwa chama chako, aibu pia kwa taifa lenyewe. Hili jambo kama ni hofu ya urais ambalo chama chake kimetangaza kwamba kuna fomu moja tu ya urais, maana yake ni kwamba wewe ni mgombea wa urais mwaka 2025 mwaka ujao. Na kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyetangaza wazi ni Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo unaanza kuangalia Lissu na Mama Samia ukiingia kwenye ukingo wa kugombea, nani atapasua? Hofu ya kumwogopa Lissu ilikuwa kubwa kiasi kwamba hasa unaamua kumuonea kumkamata mtu ambaye unajua kabisa kwamba ni mlemavu kwa sababu ya serikali yenu hiyo hiyo, ukiwa makamu wa rais mlimpiga risasi. Lakini katika mazingira hayo ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu anapenda haki. Katika mazingira hayo, kwa nini sasa msiamue kuleta uwanja sawa ukamwachia atoe hotuba yake siku ya jana? Lakini hii hofu ya urais imesaidia watu wengi kujua sasa kumbe Lissu ni mwamba, Lissu ni kiboko. Na mimi nikuhakikishie kwa kuwa Lissu ametangaza atagombea urais mwaka 2025, hata kama ukimdhibiti Lissu, Chadema atamleta Mbowe. Lakini kama sio Mbowe, wako wanachama wengi wazuri kabisa wa Chadema ambao wana nguvu kubwa ya kuweza kugombea na kushinda, nikiwemo na mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama sio Lissu basi ni Mbowe, kama sio Mbowe basi nakuja mwenyewe. Lakini mapambano lazima ujiandae na wewe mstahimilivu sana kuvumilia, kuangalia namna ambavyo tunaweza siasa zetu bila kupigana marisasi, bila kufungana mahabusu na vitu kama hivyo. Kwa ujumla tumefanikiwa sana kwa kongamano la Mbeya, na limekuwa la kimataifa sio la kitaifa, na watu wengi wamefahamu sasa, na limetuunganisha pamoja wapigania haki na watu wengine wamekuwa imara zaidi.